Yako. So you must work very very sensitive. Vile unaongea, una miaka ngapi, vile unatembea na umri wako, vile unaongelesha watu, vile unapiga kifua, unaangalia mpaka kila kitu, because that is the foundation of your future. So I just advise you as Kisima youth, be very careful. Tomorrow we want to bring people who are disciplined, self-control, people who do not brag, people who are humble, a generation that people would admire. Amen. We are proud of you. We are trying as much to give you this opportunity so that when you come together, you mingle like this, then we know and we try to test and see how your tomorrow will be. Some of us here today, it was the grace of God. But there are people who gave us opportunity and gave us an upper hand. Where we are now, it is by the hand of God. Amen. I'm proud of you, and I know your tomorrow is greater. You will not ashame us. Wale ambao sisi hatukuwahi fanya maharusi, wewe tunajua kupitia hii nafasi harusi itakuwa. Usivae tu fomu ni Yesu, alafu kesho ile fomu inakuwa fomu la tena. Amen. Vaa fomu ni Yesu na ikuwe na matunda, because kila kazi lazima itajaribiwa na itakuwa na zawadi. Ambia jirani yako itakuwa na zawadi. Yeah.